Hiyo ni sehemu tu ya kile ambacho amekizungumza kwa sababu baada ya mchezo alizungumza kwa kina. Ametaja kwanza maeneo kadhaa. Amezungumzia mchezo, ameridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa, lakini pia amezungumzia swala zima la usajili, wale wachezaji ambao wamesajiliwa Wapya, amependa performance yake kwa sababu hata magoli yenyewe ya Simba yamefungwa wote na wachezaji ambao ni wapya.
Wapya. Sajili mpya.
Kwa maana Mohamed Bajaber, lakini pia vile vile Jonathan Sowah, yeye ndio alikuwa goli lake la kwanza kuifungia Simba na alikuwa akitokea benchi, na kama umetazama namna ambavyo ile goli Sowah amefunga, alifunga katika engo ngumu. Kwa mchezaji mwingine ilikuwa ni nafasi ya kuweza kupiga pasi ya ndani ili aliyesimama kati ili aweze kufunga.
Umeuona huo mchezo?
Wameposti highlight za mchezo. Umenielewa? Hata yale magoli yenyewe ameyaposti. Kwa hiyo ameridhishwa, lakini pia katika safu ya ulinzi amemzungumzia Rushine De Reuck. Huyu mchezaji pia aliwahi kufanya naye kazi na ameongeza uimara katika safu ya ulinzi. Mechi ya kirafiki tofauti na ligi. Mechi ya kirafiki inakupa picha ya kile ambacho mmekifanya kwa upande katika kiwanja cha mazoezi. So tutakuja kuona ligi namna ambavyo itakavyokuwa, lakini ametaja programu ambazo zinazokuja kufanyika kwa sababu watahitaji kupumzika na mechi sio moja, zitakuja mechi zingine, lakini pia kwa upande wa swala zima la performance, so far mwalimu amelitaja vizuri kuhusiana na ile performance ambayo imeonyeshwa na wachezaji.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.